Mmoja akawa anafunga mafundo, mimi sijui anafunga, nahubiri naona anafunga mafundo, naona waliomzunguka wote wamelala kama 7, 8, 9 mchana, saa 9 watu wamelala, hawataki upate hilo neno. Nilipomuona ule binti nikamfuata, nikampiga kofi la kichwa pa, akawa anajifanya na mapepo wakati alikuwa anafunga wenzake, ni mchawi. Sasa na hapa usione watu wanakuja wanamtafuta Mungu, lakini wana miungu ya kwao. Kwa hiyo ukimjua Mungu huyo wala hakunisumbua, nilivyogundua tu jana, wala sikupata shida. Niliendelea na wala sikusema lolote. Eti baba uliona chochote nilichosema? Lakini ilitolewa kwenye reli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nitake kusema Mungu wetu ni neno lililo hai. Hili neno ukilitumia kila kitu kinakuwa sawa. Ukisimama kwa ajili ya neno, ukashika lile neno, mambo yako yanaenda sawa sawa, kwa kuwa huyo ndio Mungu wako. Mwanzo alikuwepo Mungu, alikuwepo neno, na yeye neno alikuwa nani? Kwa Mungu. Na yeye neno alikuwa nani? Mungu. Sasa unahangaika nini ndugu yangu? Neno liko kwenye kinywa chako, imeandikwa, tutalisoma siku nyingine. Liko kwenye kinywa chako, manake kuna uzima na mauti. Wewe mwenyewe ukisema sasa nakufa, unakufa. Ninaishi, ninaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno ndio Mungu mwenyewe, na uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu aliumba dunia kwa njia ya neno, na wewe unaweza kutamka, sitaki mashoga kwenye familia yangu, sitaki mashoga kwenye nchi yangu, na neno likatimia, kwa kuwa wewe ni mfano wa Mungu. Sio umwili. Mungu ana sura na madevu kama wewe. Tumechorewa tu na wazungu. Tunamwona ye Mungu ni mweupe ana mandevu. Mungu ni nafsi, ni roho, hafanani na wewe, hafanani na mzungu wala yoyote yule. Mungu atabaki kuwa Mungu. Simama kwa miguu yako.